Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch wanacheza.
Leo ni Ijumaa Kuu. Kwa waumini wa Kikristo ni siku ambayo hawapaswi kula nyama hadi jua litakapozama. Wakati Wakristo wakitimiza nguzo hiyo muhimu kiimani, kutokula nyama kunawaachia maumivu watu wanaofanya biashara ya nyama, ambapo baadhi yao wamelazimika kufunga biashara, huku wengine wakipunguza kipimo cha nyama wanayoagiza kutoka machinjioni kwa hofu ya kupata hasara. Hawa ni baadhi ya wauzaji wa nyama jijini Mwanza wakieleza biashara hiyo ilivyododa Ijumaa Kuu ya leo.
Kwa majina naitwa Alphonce Francis Fortunatus Kimisha, ni mfanyabiashara wa nyama, napatikana Buhongwa, Mwanza. Kwetu sisi biashara kama hii, kwa mfano siku kama ya leo, hata kama ukiangalia kuanzia asubuhi ni tofauti na siku zingine. Siku ya leo ina maana kuanzia asubuhi kwa siku za kawaida biashara waga inachemka sana, yani wateja waga ni wengi. Ila siku kama ya leo kama unavyoona mzigo ni mkubwa, ingawaje leo nimeingiza mzigo kidogo, ila mzigo uko vile vile, umepungua kidogo, lakini uko vile vile kutokana na siku kama ya leo Ijumaa Kuu. Siku za hivi karibuni, siku kama ya leo Ijumaa Kuu, hata machinjio yenyewe ilikuwa inafungwa, lakini kwa mwaka huu ni mara yetu ya kwanza kufanya biashara siku ya Ijumaa Kuu. Sijajua matokeo yake itakuwa ni nini, ila kutokana na hali tunayoiona naamini biashara itakuwa ngumu kwa siku ya leo. Ina maana hapa ukiangalia saa 3 sasa hivi ni saa 3, kiwastani ningekuwa labda na kilo 60 ambazo nimeshauza, ila kwa sasa hivi nikiangalia hesabu yangu ni kama kilo 30 mpaka sasa hivi.
Sasa.
Na hata ukiangalia kwenye hela za mauzo zenyewe, hata kama mtu akija akiangalia anasema ah, hii ni biashara ya kawaida sana. Sema kweli, hii ni biashara nzuri, inatuingizia hela, inatulisha na tunaishi vizuri.
Okay.
Changamoto nikiangalia, kwanza mimi nilitegemea siku ya leo ingekuwa siku nzuri sana kwa upande wetu. Cha kwanza, wanafunzi wamefunga shule. Pia leo ni siku ya Ijumaa ambayo biashara yake inachangamka sana, lakini kwa siku ya leo Waislamu wamefunga, haya Mkristo na yeye hatumii nyama. Na ndio maana nakwambia lazima biashara iwe ngumu. Labda tutegemee siku zingine, lakini sio siku ya leo.
Kwa siku ya leo kwa kweli hali hairidhishi.
Kwa leo ndio biashara itakuwa ngumu, ila kwa kesho haitakuwa ngumu. Sababu kesho miaka yote hii siku inakuwa hivi, leo itakuwa ngumu, kesho inakuwa kawaida.
Tunaambiwa kwamba Ijumaa Kuu haturuhusiwi kula nyama, ni kufunga, kwa sababu nyama ni ishara ya sherehe, ni ishara ya kusherekea. Ndio maana kanisa liliweka utaratibu huo kwamba Ijumaa Kuu siku ya kufunga, hatuhitajiki kula sana au kula nyama na kadhalika. Kwa hiyo ndio jambo ambalo muhimu waamini wabidi walizingatie, kwamba tunahitaji tafakari, tunahitaji ukimya, na pia tunahitaji kama familia ya Mungu kusali njia ya msalaba. Hivyo ni vya muhimu hivyo. Sehemu zote hiyo ni utaratibu wa kanisa na sheria ya kanisa kwamba sehemu zote kanisa Katoliki ulimwenguni tuna utaratibu wetu wa kusali vituo vya njia ya msalaba asubuhi na jioni, tunakuwa na ibada, tunakuwa tuna misa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch wanacheza.